Jengo la Pentagon lililoko nchini Marekani ni moja kati ya majengo machache sana ya serikali ya Marekani ambayo yanafahamika duniani kote, na hii si kwa sababu ya muundo wake tu, bali umuhimu wake katika taifa hilo lenye nguvu. Jengo hili ambalo ni makao makuu ya idara ya ulinzi wa Marekani limekuwa tu si alama ya ofisi hizo, bali limekuwa likiwakilisha jeshi la Marekani na kufanya binadamu yoyote akisikia neno Pentagon basi ajue kinachozungumziwa ni idara ya ulinzi wa Marekani au usalama wa Marekani kiujumla. Ninayo furaha kubwa sana kukuandalia makala hii na nina uhakika ukitazama video hii mpaka mwisho utakuwa umefahamu mengi sana kuhusu Pentagon. Na imani uko tayari kuingia Pentagon. Kama ni hivyo, tafadhali ukiwa na tabasamu angavu, bonyeza kitufe cha neno subscribe kisha alama ya kengele iliyo pembeni yake, kwani kwa kufanya hivyo moja kwa moja utakuwa umejiunga na chaneli hii na uko tayari kupata video nyingi kama hizi. Baada ya kusema hayo, na imani uko tayari. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1, historia. Kabla sijakupeleka kwenye maelezo mengine kuhusu jengo hili, ni matumaini yangu kwamba ungependa tuanze na historia ya jengo hili. Liko wapi? Nani alitoa wazo la kwanza la kujengwa kwa jengo hili? Na je, liligharimu kiasi gani? Okay, relax. Haya yote nimekuandalia katika historia ya Pentagon. Historia ya Pentagon haiwezi kuelezewa kwa namna yoyote ile bila kurudi miaka ya nyuma kabisa katika kipindi cha vita ya kwanza ya dunia. Japokuwa Marekani aliingia mwishoni kabisa katika vita hiyo, lakini vita hiyo ilikuwa ni mwanzo wa maandalizi makubwa sana ya mabadiliko katika idara za ulinzi za Marekani. Kutokana na kuwa watu waliokuwa katika idara ya vita ya Marekani kuwa wengi, kutokana na umuhimu wao wa kufanya kazi na jeshi la Marekani, kulitokea uhaba mkubwa sana wa ofisi za kufanyia kazi. Hivyo idara hiyo ya vita iliyokuwa ikifahamika kwa jina la Department of War ikabidi ijitanue kwa kuchukua majengo mengine ya serikali na mengine yaliyokuwa yakitumika kwa matumizi ya raia na kuyatumia kama ofisi. Lakini ubaya ni kwamba majengo haya hayakuwa karibu, hivyo ukitumwa upeleke faili jengo jingine, jiandae kisaikolojia. Na kulikuwa na umuhimu mkubwa sana wa wafanyakazi kufanya kazi kwa pamoja, lakini kubwa zaidi kwa uharaka zaidi. Hivyo katika kurekebisha hilo, ilibidi wajenge jengo la haraka sana, lakini punde walipomaliza waligundua kuwa jengo hilo lilikuwa halitoshi, na hiyo ilikuwa tayari miaka ya 1930. Kuzaliwa halisi kwa Pentagon kulianza baada ya kulipuka kwa vita ya pili ya dunia, ambayo bila kupepesa macho Marekani alijua tu kuwa yeye lazima ahusike. Na kama umjuavyo Marekani, vita kwake ni jambo la kuvutia na hawezi kutulia panapokuwa na vita, lazima ataendelea kuwashwa washwa. Hivyo mara moja Marekani akaanza kujiandaa na rasilimali watu pamoja na rasilimali vifaa, nikimaanisha silaha mbalimbali. Lakini kwa bahati mbaya sana alikuja kukutana na changamoto ya ofisi, kwani watu walikuwa wamejazana sana katika ofisi mithili ya kibanda umiza, na majengo yalikuwa yameachana achana sana. Na kwa kuwa kulikuwa na umuhimu sana watu kufanya kazi kwa pamoja wakiwa katika jengo moja, hilo likawa changamoto kubwa sana kwa Marekani. Hivyo katibu wa vita wakati huo Bwana Harry Stimson ikabidi alibebe jukumu hilo, na moja kwa moja akamfikishia rais wa Marekani wakati huo Bwana Franklin D. Roosevelt, ambaye naye alilifikisha kwa wajumbe au tuseme congressman. Na hoja ikawa ni kwamba serikali ya Marekani isiendelee kujenga majengo ya muda mfupi kwa ajili ya kuwahifadhi wafanyakazi, badala yake wajenge jengo litakalodumu kwa muda mrefu na litakaloweza kuchukua wafanyakazi wengi na kukidhi haja ya mahitaji yao. Baada ya mazungumzo na majadiliano, walikubaliana jengo jipya lijengwe, na eneo ambalo lilipendekezwa liliitwa Arlington Farms, ambalo lilikuwa na umbo la Pentagon. Hivyo wabunifu wa jengo ikabidi wafate muundo huo huo, lakini baadaye kulikuwa na mabadiliko kidogo, na hii ni baada ya kuonekana kuwa jengo hilo linaweza kuharibu muonekano wa baadhi ya majengo yaliyopo jijini Washington DC. Alipendekeza eneo jingine la kujenga jengo hilo, na eneo hilo liliitwa Hoover Airport. Lakini design ya jengo ilibaki ile ile katika muundo wa Pentagon, na hii ni kutokana na kwamba kubadili jengo kwa wakati huo ingekosti fedha nyingi zaidi, na namna hiyo ndivyo Pentagon ilivyozaliwa. Namba 2, gharama za ujenzi. Lakini kwa kuwa taifa ni tajiri, basi hakukuwa na shida. Gharama zote za ujenzi zilizopendekezwa na wakandarasi ni dola za Kimarekani milioni 31.
Lakini kwa thamani ya dola ya Kimarekani ya mwaka 2019, fedha hiyo ingekuwa ni dola za Kimarekani milioni 423. Sasa tukija kupiga hesabu thamani yake kwa shilingi ya Kenya ni kiasi kikubwa sana cha fedha. Lakini baada ya miezi 16 ya kumaliza jengo hilo, hesabu ya gharama zote zilikuja dola za Kimarekani milioni 83, ambayo ni sawa na dola bilioni 1.13 kwa thamani ya dola ya Kimarekani ya mwaka 2019. Namba 3. Ujenzi wa kibaguzi. Ni kweli matatizo huwaleta watu pamoja, vivyo hivyo kwa Marekani. Vita hizi ziliwafanya wafanyakazi katika idara za vita wafanye kazi kwa pamoja, japokuwa kwa ubaguzi fulani wa rangi. Kutokana na kwamba kila binadamu alikuwa muhimu katika vita hii, hivyo wafanyakazi wasio wazungu pia walikuwa wanahitajika. Hivyo wabunifu ikabidi wabuni jengo hilo katika namna ambayo itawatenganisha wazungu na watu wa rangi zingine, hasa hasa watu weusi. Hivyo katika maeneo ya kula, vyoo na sehemu za kulala kulikuwa na sehemu za watu weupe pamoja na watu weusi zilizoainishwa na kutenganishwa kwa vibao vilivyoandikwa Whites Only, yani watu weupe tu wanaruhusiwa eneo hili. Lakini pia katika maeneo ya watu weusi yalikuwa yakiandikwa Colored People, yani watu wenye rangi mbalimbali, hili ndio eneo lao. Lakini Rais Roosevelt alipotembelea jengo hilo na kukuta hivyo, aliamuru vibao vyote vya kibaguzi kuondolewa katika jengo hilo, na kuanzia hapo jengo la Pentagon likawa ndio jengo la kwanza katika eneo la Virginia ambalo linatumika bila kuwa na ubaguzi wa rangi. Namba 4. Septemba 11. Tukio la kigaidi la Septemba 11 halikugusa tu eneo la Twin Tower pale New York, Marekani, lakini pia katika jengo la Pentagon. Na wakati tukio hilo linatokea, ilikuwa ni takriban miaka 60 tu tangu jengo hilo lianze kutumika. Hivyo majira ya saa 3 na dakika 37 asubuhi siku ya tarehe 11 Septemba mwaka 2001, sehemu ya jengo hilo lilishambuliwa na magaidi wa Al-Qaeda waliokuwa wameteka ndege ya aina ya Boeing 757 na kuielekeza moja kwa moja kwenye jengo hilo. Ilikuwa ni hatari. Lakini uzuri wa tukio hilo katika siku hiyo ni kwamba jengo hilo lilikuwa kwenye matengenezo, hivyo wafanyakazi wengi sana hawakuwepo katika jengo hilo wakati wa tukio. Inadaiwa wafanyakazi waliokuwepo ni 800 tu kati ya wafanyakazi 4500 waliotakiwa kuwepo siku hiyo. Na kutokana na uimara wa jengo hilo, hata baada ya kushambuliwa upande mmoja na kudondoka, bado kuta zilikuwa hazijashuka chini kabisa kiasi cha kuwabana watu waliokuwa ndani. Hivyo wakapata nafasi ya kuweza kukimbia na kwenda sehemu ya salama. Pia hata moto uliotokana na mlipuko haukuwakuta kwa kuwa vioo vya jengo hilo vilitengenezwa kuhimili mashambulio ya bomu na moto. Licha ya ukubwa wa jengo hilo unaouona, jengo hili halina elevator au kama wengine tulivyozoea kuziita lifti. Hivyo endapo utataka kwenda floor ya juu, basi utaenda kwa miguu kwa kupanda ngazi. Na hii ni kutokana na kwamba wakati wanajenga jengo hili, kipindi cha vita ya pili ya dunia, walitaka kubana matumizi ya chuma, hivyo kuweka elevator au lifti kungeongeza matumizi ya chuma ambayo kwa wakati huo yalielekezwa kwenye kutengeneza vitu vingine kama silaha, magari, meli na vifaru vya kivita. Namba 6. Ilijengwa juu ya eneo la watu weusi. Kama nilivyokueleza hapo awali kuwa jengo hili lilikusudiwa kujengwa katika eneo jingine kabisa, lakini hata walipoliweka mahali lilipo ilitakiwa lichukue eneo kubwa sana, hivyo wakamega baadhi ya eneo la makazi ya watu. Hivyo katika eneo walilolichukua ulikuwa ni mtaa wa watu weusi ambao ulikuwa wa kimaskini sana na ulichukuliwa na watumwa wa zamani ambao walikuwa huru baada ya vita ya wenyewe kwa wenyewe ya Marekani. Na mtaa huo unadaiwa kuitwa Hell's Bottom, yani sakafu ya kuzimu. Namba 7. Udukuzi. Inadaiwa kuwa Pentagon wana utaratibu wa kuwapa watu kazi ya kujaribu kudukua mifumo yao ili kupata kujua kama kuna mwanya wowote ambao wao wanaweza kudukuliwa. Hivyo endapo watakuta kuna udhaifu sehemu yoyote ile, basi huiboresha au pengine wanaweza kumwajiri mtu huyo. Namba 8. Zombi. Licha ya masuala ya zombi kuonekana ni ya kufikirika kutokana na kwamba yamekuwa yakionekana sana katika filamu, lakini huwezi amini kuwa Pentagon wamejiandaa na shambulio lolote ambalo litatokana na zombi. Mpango huu unafahamika kama Con Plan 8888. Asante kwa kutazama video hii. Usisite kuacha maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia kubonyeza subscribe katika chaneli hii unayoipenda, na bila kusahau, mimi naitwa Justin Shedi. Tukutane tena kwenye video nyingine.